Ndugu mtazamaji, katika kipindi chako cha Vavagaa, kipindi kinacholenga kuchochea vuguvugu la ukombozi wa wanawake kimapinduzi, utakuwa nami mwenyeji wako Mary Ndaro. Katika kipindi chetu cha leo tutakuwa tunaangazia swala zima la usawa wa kijinsia, na tutakuwa tunaangalia ni nini ambacho kinasababisha kukosekana au kuchelewa kufikiwa kwa usawa wa kijinsia. Na tukiangalia kwenye historia ya mapambano kufikia usawa wa kijinsia kwa wasichana na watoto, imeanzia mbali kidogo, lakini Beijing, mkutano wa Beijing wa 1995 ambao ulikuwa una lengo la kuibua mjadala utakaosaidia kupunguza utofauti katika umiliki wa rasilimali kati ya wanawake na wanaume uliongeza vuguvugu la mjadala, lakini vuguvugu la kuuliza maswali katika swala zima la usawa wa kijinsia. Na pamoja nami leo, nakumbuka kwamba tangu Beijing itokee 1995 sasa imepita miaka 25 na hatujafika tulipokusudia kufika. Kuna hatua zimefanyika, lakini bado kuna mengi yanatakiwa kufanyika. Sasa katika kujadili swala hilo leo nitakuwa pamoja nami na Bi Wilma Juhudi Usu. Wilma Juhudi Usu ni mwanaharakati wa masuala ya kijinsia, lakini pia ni mwanaharakati ambaye alitambua kwamba ni mwanaharakati akiwa na umri wa miaka 9. Wilma Usu anapenda simulizi, vichekesho, lakini pia anapenda mziki, hasa hasa kucheza mziki. Anapenda kutembelea ufukweni, kuongea na watu, kubadilishana mawazo na kujifunza kila siku. Karibu sana Wilma.
Asante sana dada.
Asante. Sasa tuanze moja kwa moja. Kwa mtizamo wako, ni unafikiri ni nini ambacho kinakwamisha kufikia usawa wa kijinsia?
Okay. Naweza kuanza kusema kwamba kwangu mimi naona kwamba ni mifumo ambayo inaleta shida, mifumo kandamizi. Na katika swala zima la kutetea haki za wanawake, kitu kikubwa kinachotokea ni mfumo dume. Mfumo ambao unahakikisha kwamba ni mwanamume ambaye anapewa kipaumbele katika jamii kuliko mwanamke. Na zaidi mimi nilisoma uchumi chuo. Kwa hiyo naona pia kwamba mfumo wa uchumi unahakikisha kwamba kuna ambao wanacho na ambao wasio nacho. Pia kingine ni mitazamo. Kwa hiyo mifumo inatengeneza mitazamo na itikadi ambayo inahakikisha kwamba kuangalia kwamba mwanamke anakuwa na hana fursa na wanaume wanakuwa nazo. Na kuna uenezi wa hizi fikra finyu katika jamii na zinaenezwa pia katika simulizi, sinema, miziki na maeneo mengine. Na pia kwamba katika jamii kuna makundi. Sawa, kuna tofauti kati ya mwanamume na mwanamke, lakini pia kuna makundi yanayotofautiana, kwa mfano umri, tabaka, na hivyo vitu vinachangia wanawake kuwa na kunyanyaswa au kuwa na
Kunyanyaswa.
Kuna kunyanyaswa, yes.
Na kujikuta akiwa kama vile daraja la chini.
Yes.
Na kwenye makundi hayo pamoja na wanawake na wanaume pia tunakuwa tunaongelea na watu wenye ulemavu ambao ni pia makundi mengi.
Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Sasa kuna, na nimefurahi kwamba umeongelea swala la uchumi na kwamba umesoma uchumi, lakini pia umeongelea utofauti wa kiuchumi kwenye makundi mbalimbali. Kuna tofauti gani kwa mtizamo wako kati ya mwanamke anayetoka kwenye familia yenye uwezo wa kiuchumi au mwanamke mwenye uwezo kiuchumi na ambaye anatoka familia maskini kwenye swala zima la usawa wa kijinsia?
Yaani hapo ni wazi kwamba mtu ambaye ana uwezo zaidi wa kiuchumi au ametoka kwenye familia yenye uwezo wa kiuchumi huwa yuko mstari wa mbele kuliko mwingine, na kwamba kitu kikubwa ni elimu. Naona binafsi elimu inayomwezesha mwanamke kujitambua na kuwa na uwezo wa kutambua nafasi yake na kuwa na nguvu ya kujitetea. Na lakini ingawa ndio kuna hizo tofauti, right, kwamba msichana ambaye amekulia katika mazingira wezeshi anakuwa na kujielewa, kujitambua, anakuwa na ufumbuzi mkubwa zaidi, na anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi yanayoendana na ya kimaendeleo. Lakini hata hivyo kukiwa na hizo tofauti ya tabaka, bado kwenye ngazi ya jamii bado hawa watu watakuwa wanachukuliwa sawa.
Kwa mfano mwajiri au mtu ambaye ana nia ya kumbaka mwanamke hata kuwa na tofauti kwamba huyu ana uwezo ko labda kutakuwa na shida zaidi kuliko ambaye hana uwezo. Ingawa tunaweza kusema kwamba mwenye uwezo labda atakuwa na fursa ya kuwa na labda wakili au na kujielewa kwamba anajua kwenda kituo gani na kwenda kutoa taarifa. Yeah.
Na nimefurahi pia kwamba umeongelea kwenye huo utofauti. Sasa tukibaki hapo hapo kwenye utofauti wa kiuchumi,
Ndio.
unadhani kwamba mwanamke ambaye ana kipato na amesoma, kwa sababu umegusa pia swala la elimu, hivyo tu ni vigezo vinavyomtosha, mfano yeye asibaki kwenye mfano ndoa ambayo ina udhalilishaji, ndoa yenye vipigo, au asiweze kutoa taarifa kwenye vituo vya polisi kama mfano amebakwa, ukilinganisha na mwanamke wa hali ya chini? Kwa sababu wakati mwingine tunaangalia kuna wanawake wamesoma na wana pesa na wanapigwa vile vile na hawaondoki vile vile bado wapo. Tumeona wanawake maskini pia wakipigwa wakibaki, lakini pia tumeona kuna wanawake maskini ambao wanachukua hatua. Je, vigezo ni elimu na uwezo tu kipesa, au tutarudi kwenye kule mwanzoni ulipokuwa unaongelea pia kuna mitizamo na vitu vingine zaidi, yani ni zaidi?
Ni zaidi ya hiyo, yani ni zaidi ya elimu tu. Elimu haitoshi, kujua na kutambua haitoshi. Ni jamii pia ambayo inatakiwa iweze kumsaidia mwanamke aweze kutetea haki yake. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mitazamo pia. Kwa mfano, nikiwa kwenye ndoa na nina uwezo, nitaona aibu kusema kwamba oh, nimepigwa au nini. Yani kunakuwa naonekana, naweza nikaonekana vibaya au naweza nikapata shida pale ambapo nataka kutoa taarifa. Kwa hiyo sio tu kwamba kuwa na elimu inatosha, ni kwamba jamii inayomzunguka, je, ina mazingira wezeshi ya kumsaidia mwanamke?
Yeah. Na nadhani pia kwenye unapoongelea hapo napata picha pia kwamba sio tu elimu, elimu ya aina gani inatolewa kuandaa mfano watoto wa kike, wanawake, lakini pia wanaume na watoto wa kiume. Maanake kuna kupewa elimu ili uweze kutengeneza ndege, kuna kupewa elimu ili uwe mchumi, lakini haimaanishi kwamba umepewa elimu ambayo inakufanya wewe ujitambue. Tunapoongelea kwenye swala zima la kukwamisha harakati za kufikia usawa wa kijinsia, kuna uhusiano gani kati ya tamaduni na swala zima la kufikia usawa wa kijinsia?
Kwa upande wangu naona kwamba tamaduni zinajenga fikra na pia zinajenga tabia na jinsi ambavyo mtu anajielewa na jinsi ambavyo anahusiana na wanajamii wenzake. Na tujue kwamba tamaduni sio kitu ambacho hakibadiliki, kinabadilika na wakati. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tamaduni zinaendelezwa na watu, fikra ambazo zinapelekea labda kwamba mtoto wa kike anapaswa abaki nyumbani mpaka pale ambapo atakapoolewa, lakini mtoto wa kiume anaruhusiwa kwenda akifika labda umri wa sijui labda miaka 18 au 20 fulani, akishamaliza chuo anapata fursa ya kwenda kuishi mwenyewe, kuanza maisha, kujitegemea. Lakini mtoto wa kike anategemea kubaki mpaka aolewe. Lakini hiyo sio sawa, kwa sababu pia mtoto wa kike na yeye anatakiwa ajitambue, atoke, aishi maisha.
Na nilikuwa nataka niongeze hapo kwamba hatakiwi kutoka mpaka aolewe. Na ikitokea hajaolewa wanaanza tena kumwambia mbona hutoki?
Ehe, ndo hapo.
Kwa hiyo kutoka pia kuna muda, kwamba kuna muda wanataka ubaki mpaka utakapoolewa, afu kuna muda wanasema mbona hutoki?
Ndo hapo.
Miaka 30 40 upo tu, mbona hutoki? Kama vile familia inaanza kufukuza, hey, toka jamani, toka toka, umepitiliza.
Na zaidi ya hapo ni kwamba pia wanaume vijana wanategemewa kuwa na mahusiano zaidi ya wasichana, lakini pale pale unategemea msichana kesho kesho kutwa akiwa na miaka 25 awe tayari kuoa, lakini pale kabla hukumtayarisha wala hukutegemea kwamba atakuwa na mahusiano. Kwa hiyo unamficha, ni kama vile unamficha. Ni kijana tu ndo anaruhusiwa kuwa na marafiki wa kike, wa kiume, anaweza kutoka nini, lakini mtoto wa kike lazima abaki nyumbani, lazima alindwe. Sasa ni wapi ambapo atajifunza jinsi ya kuhusiana na kijana mwenzake, atajua jinsi ambavyo kuchagua mtu ambaye atamfaa kimaisha. Lakini ikifika tu miaka 25 sijui 27 whatever, mtu atakapoamua kifamilia sijui, anategemewa amlete mtu na aishi maisha ya ndoa safi.
Ni kama ambavyo unapoomba kazi wanakuulizia uzoefu. Kwa hiyo unapelekwa kwenye kazi wakati hujapewa bado uzoefu, lakini wanataka uende ukamaster kwenye hilo eneo. Asante sana. Na kuna kitu kingine ambacho unadhani tunaweza Hatujakigusa, lakini unadhani kwamba hiki nataka kabla sijaondoka nataka nikiseme?
Labda ni kwamba katika kubomoa fikra finyu au kujaribu kusaidia kubadilisha tamaduni ni kupitia njia hizo hizo ambazo tunajifunza kuhusu wanaume wanatakiwa waweje na wanawake. Kwa simulizi, hadithi, sinema, miziki ni njia hizo hizo ambazo tunatakiwa tutumie ili kubadilisha fikra za watu kwenda katika kupelekea kwamba kutambua kwamba wanawake na wanaume tunatakiwa katika.
Ningetaka kusikia kitu kingine kutoka kwako kwa sababu pia wewe ni feminist, ni mwanaharakati kwa muda mrefu tangu ukiwa na miaka 9. Unadhani kwa mtizamo wako ufeministi au wanaharakati una nafasi gani katika kufikia huo usawa wa kijinsia?
Kwa ufeministi ni dhana ya kinadharia lakini pia ya kimatendo. Yaani ni muhimu kwamba tunatambua kwamba ni dhana ambayo inaanza huku katika ubongo kuelewa haki na usawa kati ya jinsia, lakini pia kimatendo. Na kwamba ni muhimu kutoa sauti na kuleta ushiriki wa wanawake ili tusikie masuala yanayowakabili katika hali mbalimbali, na tunatakiwa kujenga utambuzi wa jamii wa jinsi mifumo inaendeleza mifumo hasi, ukatili dhidi ya wanawake, na kwamba ufeministi pia unatambua umuhimu wa kujenga michakato mbalimbali jumuishi kufikia kwamba kila mtu awe na fursa ya kutoa maamuzi na kufanya maamuzi katika ngazi zote za jamii.
Ya, kwa sababu pia ufeministi utakuwa unaangalia pia makundi mbalimbali, mahitaji yao, sauti zao, changamoto zao na ni kwa kiasi gani wanaweza.
Yeah.
Sawa. Okay, tulikuwa tunaongelea swala zima la usawa wa kijinsia kwa muda sasa hivi na tumeongelea dhana nzima ya ufeminist. Una kumbukumbu gani wewe katika maisha yako, inaweza kuwa ni katika maisha yako au watu wanaokuzunguka, ambapo wewe uwanamke wako ulikuwa kikwazo?
Pale nilipoongea awali kwamba msichana anategemea kubaki nyumbani mpaka pale ambapo atakapoolewa ni kitu ambacho nimekipitia mimi binafsi. Nilikuwa na hamu sana ya kuondoka nyumbani na kuanza maisha yangu, na hiyo ilitokana na kwamba nilikuwa shule za boarding tangia nilikuwa na umri mdogo tu. Kwa hiyo nilikuwa nazoea kuishi maisha yangu binafsi na kujipangia muda na vitu vyangu na nini. Kwa hiyo nilipofika umri ambao nimeanza kazi na nimeanza kupata kipato kidogo, nikategemea kwamba nitapata hiyo fursa na nitasaidiwa na nitabebwa kwamba ndio, nenda anza maisha, tutakusupport hivi, tutakufundisha jinsi ya kujiangalia na vitu kama hivyo. Lakini changamoto ikaja kwamba sio kitu kilichotegemewa, na kwamba kweli niliambiwa kwamba unapaswa kubaki mpaka pale ambapo utakapoolewa, na kitu hicho kilinikwaza sana na sikukielewa. Lakini nimeweza kuelewana na wanafamilia na sasa naishi mwenyewe na naendesha biashara zangu na naendelea na maisha.
Nilikuwa nakusikiliza hapo unasema kwamba mpaka utakapoolewa, ikitegemewa kwamba kila mwanamke safari yake ya mwisho lazima aolewe.
Ndio.
Maana ni kwamba hakuna kitu kingine, yani hakuna cha kusema kwamba anaweza akaamua asiolewe au anaweza asipate mtu ambaye anataka kuolewa, lakini kila mtu anaassume kwamba mwisho wa siku utaenda kuolewa.
Na kitu kingine ambacho huwa kinanikwaza kuhusu ndoa hasa katika jamii yetu ni hayo mategemeo kwamba ukifika tu umri fulani utamleta mtu, mambo yatakuwa sawa. Lakini huwa hatuongei masuala ya mahusiano hapo awali, na tunakuzwa katika jamii ambayo tunaona vitu ambavyo haviko sawa. Tunajua kwamba wanaume wanakuwa na nyumba ndogo, sijui vitu kama hivyo, lakini sio vitu ambavyo tunazungumza na hatufundishwa, hatui na nafasi ya kuulizana na wazazi wetu au na maanko na maanti kwamba jamani, hii inakuwaje?
Tubaki hapo hapo kwenye swala zima la ndoa. Kwa mtizamo wako, ndoa, taasisi ya ndoa, hasa kwa mila zetu sisi na jinsi ambavyo tumejengeka kama Watanzania, inatoa au kuleta au kutoa nafasi ya usawa wa kijinsia?
Taasisi yenyewe kama ilivyo na ilivyotengenezwa pamoja na matarajio yake.
Asante kwa kutaja neno taasisi, kwa sababu ndoa ni taasisi. Lakini hapana, hamna usawa, kwa sababu niulize swali. Kwa nini tunakuaga na send off party ya mwanamke lakini hatumuagi mwanamume? Ndio hivi karibuni kumekuwa na bagi party nini, lakini asilimia kubwa ya kumwaga mtoto wa kike katika familia, yani asilimia kubwa ya sherehe zinazotokea kabla ya ndoa ni kumwaga mtoto wa kike, na anatoka nyumbani kwake anaenda kuungana na familia ya mume.
Na huwa wanasema nini, kuolewa utarudi nyumbani kutembea?
Unarudi kutembea tu kusalimia, lakini ushachukuliwa uko kule, yeah.
Utarudi nyumbani, umeshachukuliwa, utarudi nyumbani kutembea. Lakini mwanaume haagwi, kwa maana yake ni kwamba bado yuko nyumbani kwao.
Na nadhani kwa upande mwingine huwa kuna dunia siku hizi inahitaji kwamba katika ndoa mwanamume na mwanamke wafanye kazi, kwa sababu hali ya uchumi ndo hiyo. Lakini najua kwamba hata hivyo kuna upenyo wa baadhi ya ndoa ambapo mwanamke au mkewe anategemea kukaa nyumbani, anategemea kutengeneza mazingira pale nyumbani, ndiye ambaye anategemewa zaidi kuangalia watoto, kuhakikisha pale nyumbani pako salama, pako safi, mapishi, nini nini. Lakini kitu ambacho huwa nakiwaza ni kwamba kama binadamu sote tunatakiwa kujitegemea na kwamba sote tunategemea chakula na maji na kunywa. Yani ili tuweze kuishi lazima tule na tunywe. Sasa inakuwaje kwamba jukumu la mimi kuishi nampelekea mke wangu, yani kikamilifu, yani kwamba au dada wa nyumbani, dada wa kazi wa nyumbani ndiye ambaye anategemewa kwa asilimia kubwa kuhakikisha kwamba umekula na umekunywa, wakati mimi ni binadamu, wewe ni binadamu.
Na umesema kwa kina mama wanaobaki nyumbani, lakini kumbuka pia hata wakina mama wanaofanya kazi nje ya nyumbani bado wanategemewa wawe na shifti 3 4, shifti ya asubuhi nyumbani kabla ya kwenda kazini, wanaenda kazini, wakirudi wana shifti nyingine ya kufanya kazi za nyumbani, alafu bado kuna shifti ya usiku ambayo nadhani inategemewa. Kwa hiyo kuna hizo shifti ambazo pia bado zipo ndani, nadhani ndio inakuja bado kwenye ule mtizamo kwenye usawa, taasisi nzima ya ndoa na swala zima la usawa wa kijinsia, kwa kuangalia majukumu mengi anapewa nani. Na pale ambapo umeongea vizuri, mwanamke anapojipunguzia yale majukumu yanarudishwa kwa mwanamke mwingine katika sura ya dada wa kazi.
Ndio.
Na bado hata akirudi kwenye dada wa kazi, kumbuka kuna wengine pia hali chakula cha dada wa kazi ingawa anakula hotelini. Sasa tukianza kuangalia kwenye swala zima la kwenye taasisi ya ndoa, kwa sababu ndoa kama taasisi inatakiwa ni taasisi yenye afya na sio taasisi kandamizi, lakini pia isiwe kandamizi upande mmoja afu nenepeshi upande mwingine, yani mwingine ananenepa afu mwingine anakandamizwa. Ni nini kifanyike? Kunahitaji kufanyika ili kuwe na huo usawa, hilo vuguvugu la kuleta watu wajue kwamba kama unajua kula lazima ujue kupika. Kwa sababu huwezi kusikia njaa alafu ujue kupika.
Asante.
Kama unajua kula lazima ujue pia kupika.
Ndio. Unajua, nadhani hiyo ni swali gumu sana, kwa sababu ndoa ni kitu ambacho kimejikita pia katika dini, na tukianza kuzungumza dini ni shida kidogo.
Inaleta shida.
Kwa hiyo labda nisipoingia katika dini nitasema kwamba kwa upande wangu mi naona kwamba kabla watu hawajafunga ndoa au hata kabla ambapo watu hawajaanza kuwa na uchumba, kuna haja ya kuwa na mazungumzo marefu marefu sana ya jinsi ambavyo mimi ningependa kuishi maisha yangu na wewe mwenzangu ungependa kuishi maisha yako. Ni malengo gani ambayo mimi ninayo binafsi kama mwanamke na wewe unayo kama mwanamume, na jinsi gani tunakuja pamoja kutengeneza familia itakayoendelea katika usawa. Na kuna umuhimu wa kwamba kuchunguza pia kabla ya kuwa na haya mahusiano, ni kuwa na haya maongezi marefu, kuwa na uelewa kwamba mimi pia nina malengo yangu na nina vitu ambavyo ningependa kukamilisha. Sitaki kuwa nije nyumbani niwe mtumwa. Yaani kuna haja kuwa na uelewa na hayo mazungumzo, na pia kuangalia nyuma na kuangalia historia au kihistoria ya wanawake au baba zetu, mama zetu, kuwa na huu uhuru wa kuongea hivi vitu, kwa sababu shuhuda ipo kwamba ndoa ambazo zimekuwepo na zilizopo kuna shida, yani inajulikana, lakini hatutoi nafasi kuzungumza kwa kina Masuala yanayojitokeza.
Mazungumzo. Na ukumbuke pia kwamba kwenye swala zima umesema sasa hivi lazima tufanye kazi kwa sababu ya hali ya uchumi, lazima wote baba na mama wafanye kazi. Lakini kumbuka mama anafanya kazi, analeta kipato. Maana yake ni kwamba kwenye zile mila zetu na tamaduni zetu za mwanaume ni nani ambaye ndo analeta nyumbani. Mama amekuja kwenye huo ulingo wa kuleta, lakini bado anategemewa afanye kazi zingine zote za ndani. Baba yeye hajavuka huo mstari kwamba mwenzangu umesogea na mimi nisogee. Kwa hiyo baba amebaki kwenye mstari wake, mama ameruka mistari mitatu.
Ndio. Ndio maana napenda sana ufeministi, kwa sababu ufeministi unanisaidia mimi kuelewa mfumo mzima unaochangia kutokuwa na usawa. Kama nimeshataja mfumo wa uchumi, tukiangalia pia sasa tofauti kati ya makundi, changamoto za kimwili, changamoto za tabaka, hivi vitu vyote vinachangia matatizo yanayotokea na katika kuleta kutokuwa na usawa.
Asante. Ya, nakubaliana na wewe. Ufeministi unakupa macho zaidi. Wazungu wanasema extra, unakupa macho zaidi ya kujiuliza kwa nini mimi na sio yeye, kwa nini hiki na sio hiki, kwa nini hiki na sio hiki. Nashukuru sana Wilma, ulikuwa ni mjadala ambao ni kwamba unaibua vitu vingi ambavyo unatamani kwamba kila mtu angekuwa anaibua haya mambo tuyaongelee, lakini nadhani huu ni mwanzo. Nashukuru sana, leo nilikuwa na Wilma Juhudi Usu na tulikuwa tunaongelea swala zima la usawa wa kijinsia na ni nini ambacho kinakwamisha usawa wa kijinsia. Na ili tuweze kufikia usawa huo wa kijinsia ambao tumeupigania kwa miaka mingi, tunahitaji pia kuhakikisha kwamba tuna uchumi wezeshi kwa mtu mmoja mmoja na makundi, lakini pia hasa kwa wanawake na wasichana. Lakini pia tuna sheria na sera rafiki ambazo pia zinamlinda na kumtunza mama na mwanamke na mtoto wa kike. Lakini pia tunahitaji kuendelea kuzibomoa, kuziongelea mila zote ambazo ni kandamizi na mila zote ambazo zinarudisha nyuma juhudi zote ambazo zimekuwepo kwenye kuhakikisha kwamba tunafikia usawa wa kijinsia kwa wanawake na wanaume wa Kitanzania. Asante sana ndugu mtazamaji, kwa leo ulikuwa nami mwenyeji wako Mary Ndaro. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi hadi wakati mwingine. Tafadhali endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante, mpaka wakati mwingine tena.